Kanuni inasema hairuhusiwi kiongozi au mchezaji kuwalaumu waamuzi mbele ya vyombo vya habari. Viongozi na wachezaji na makocha hawawalaumu hao watu, si ndio? Kwa nini hawawalaumu? Sio kwamba wanamuogopa Steven Mguto. Tena wengine ni Mguto ni rafiki yao mkubwa sana. Lakini hawafanyi hivyo kwa sababu wanaiogopa kanuni. Umenielewa? Sasa kama mmekaa mkaumiza vichwa mkatengeneza kanuni, halafu bado nyie mnashindwa kuisimamia hiyo kanuni iweze kusimamisha mpira, maana yake nyie ambao mmepewa jukumu la kuisimamia hiyo kanuni hamfai.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja
Inabidi mtoke hapo mwape watu nafasi wengine.
Kwa hiyo Alex, unaungana kwamba viongozi hawafai, ina maana unaungana na Young Africans.
wewe unaungana sasa na Yanga. Hawafai.
Yaani kama ameshindwa kusimamia kanuni, hakuna haja ya kuwa nao
Ina maana mpaka sasa hivi Yasini na Alex tukizungumza kanuni hazijasimamiwa mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Mpaka sasa, ngoja nikusaidie kitu Gervas. Mpaka sasa hivi bodi ya ligi haijavunja kanuni, kwa taarifa yako. Ngoja nikuelekeze kwa nini bodi ya ligi haijavunja kanuni. Bodi ya ligi imeahirisha mchezo kwa sababu za kiusalama, wametaja pale. Usalama, hakuna mtu ambaye anaweza kuona la zaidi ya afisa usalama. Umenielewa? Yaani leo hata mwenyekiti wa Simba au rais wa Yanga hawezi kuona swala la tatizo la kiusalama kwa sababu yeye sio afisa usalama. Lakini bodi ya ligi kupitia afisa usalama wa mchezo amewaambia kuna viashiria vya nini? Vya kutokuwepo na nini na usalama. Ndio maana wameahirisha mchezo. Na kwenye kanuni kuna sehemu inaandikwa yasiyotarajiwa. Ikisadikika kwamba hakuna usalama, mchezo utaahirishwa.
Sasa
That's why waliahirisha nini? Mchezo. Maanake mpaka sasa hivi bodi ya ligi kama chombo hakijavunja kanuni. Umenielewa vizuri? Ndio maana wameahirisha mchezo. Mpaka sasa aliyevunja kanuni ni Yanga.
Yanga ndo kavunja.
Kanuni kwa kutokutii maagizo ya bodi ya ligi na kuitoa timu Avic Town na kuipeleka Benjamin Mkapa, amevunja kanuni.
Sasa hicho Alex ndo kitu mashabiki wa Yanga hawataki kukisikia. Yaani wewe ukiwaambia Yanga wamevunja kanuni hawakuelewi.
Sasa wewe Gervas, sasa ngoja nikwambie.
Wamevunjaje kanuni Yanga?
Wewe nawe usio na akili za shabiki. Wewe unatakiwa kuelewa nini kinachopaswa kufanyika na kanuni imevunjwa inasemaje.
Yaani Alex ukisema kwamba Yanga wamevunja kanuni, wao wanakuwa hawakuelewi.
Sasa wewe kama hawanielewi waache kunielewa, lakini ndio ukweli. Kanuni nasema hivi.
Yaani wamevunja kanuni gani wao? Wao wamevunja kanuni gani?
Nisikilize nikwambie. Wewe huijui kanuni?
Wamevunja kanuni ya kuahirisha mchezo.
Kanuni nasema hivi. Kanuni imesema hivi. Afu Gervas unanipa mashaka. Hebu tulia kwanza hapo nikuelekeze. Kanuni nasema hivi.
Mimi ndio unanipa mashaka.
Ukishindwa kutii maagizo ya bodi ya ligi, utapigwa faini ya shilingi milioni 5.
Yanga hapo anapigwa.
Ngoja kwanza nimaliza braza, subiri nimalize kanuni kwa ngoja nimalize kanuni she.
Mambo gani? Milioni 5 kwenye kanuni ipi? Kanuni ipi sasa hiyo? Kanuni ipi sasa hiyo?
Nisikize basi Gervas.
Tufafanulie pia hiyo milioni 5 kanuni ipi?
Nisikilize Gervas. Na usiwe kama shabiki nishakwambia tulia. Ukikaidi maagizo ya bodi ya ligi utatozwa faini ya shilingi milioni 5, kuondolewa kwenye ligi au kushushwa daraja.
Walikaidi kipi sasa?
Baada ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo, Yanga hakupaswa kupeleka timu Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Baadaye Yanga wakatoa timu Avic wakaipeleka timu wapi? Benjamin Mkapa. Manake wamevunja nini? Kanuni. Simba walivunja kanuni, walivunjiwa kanuni na watu. Baada ya kufika kwenye waingie kufanya maandalizi ya mwisho wakazuiliwa kuingia, manake wamevunjiwa kanuni na watu.
TV3, TV3, game on.